Njorefa ndio ambao waliomba kituo hiki, na hiki ni chama cha soka mkoani Njombe kikiwa chini ya kaimu mwenyekiti Emmanuel Mbogela kutoka kule mkoani kutoka hapa mkoani Njombe. Sasa Emmanuel Mbogela yeye atupe utaratibu kile ambacho wao kama wananjombe wamekiandaa kimeonekana, na je, walichokitaka kimefanyika? Lakini pia maswali ambayo wanajiuliza wengi, kutakuwa na utaratibu gani wa kuingia katika uwanja huu wa CCM Sabasaba mjini Njombe.
Naitwa Emmanuel Mbogela, mwenyekiti FA Njombe. Napenda kumshukuru Mungu aliyetuwezesha kwamba tumeanza shindano ndani ya mkoa wa Njombe sisi kama wenyeji. Mechi ya kwanza imechezeka na sisi wenyeji tumepata matokeo. Nashukuru pia shirikisho kwa kutuamini na kutupatia kituo. Kuna kundi A ambalo liko hapa Njombe, na tutakie heri timu zote ambazo ziko kwenye kituo hiki, waanze vizuri na wamalize vizuri.
Umuhimu wa michuano hii katika mkoa wa Njombe ni upi hasa?
Mwenyekiti,
Umuhimu wa mashindano haya kwanza ni fursa kwa wananjombe, ni kutangaza mkoa, lakini pia na kutangaza fursa zingine ambazo zinapatikana ndani ya mkoa wa Njombe.
Siku ya ufunguzi wa mashindano, unafikiri namna ambavyo mipango mlikuwa mmeipanga kama uongozi ndivyo ambavyo imeenda hasa kwenye siku ya kwanza ya mashindano?
Ufunguzi umekuwa mzuri kwa sababu watu wameitikia, wamekuwepo na mechi imechezeka vizuri na hali ya hewa imeruhusu. Alhamdulillah kwamba tumefanikiwa kwenye hiyo.
Ni timu ngapi ambazo zinashiriki michuano?
Mpaka sasa ni timu sita, kuna timu moja ambayo imeshindwa kufika mpaka sasa, hatuna taarifa nao, wenzetu kutoka Rukwa, mabingwa Rukwa ndo ambao bado hawajafika, na taarifa zinasema kwamba wanaweza wasiweze kushiriki haya mashindano.
Leo tumeona mechi imechezwa, mashabiki wa Njombe wamekuja na kiingilio ilikuwa ni bure. Pengine kuanzia michezo ya kesho hali itakuwa ni hivyo hivyo au kuna mabadiliko kidogo kwenye ofisi yako ya Njorefa?
Kesho tutaanza kutoza, kwa maana kutakuwa na gate collection. Kiingilio kwa wakubwa ni shilingi 1000, kwa watoto shilingi 500. Lengo ni watu waende kupata burudani, lakini pia uendeshaji wa kituo sio mwepesi, kwa hiyo tunahitaji kupata chochote, lakini pia hata timu zipate walau hela ya maji ili ziweze kukabiliana na hali ya kambi.
Unawaambia nini sasa wana Njombe kuhusiana na viingilio hivyo? Pengine unaweza kuwa ni utaratibu mgeni kwa.
Rai yangu kwa wananjombe waendelee kutuunga mkono na katika kutuunga kwetu mkono kama Njorefa, basi wafike uwanjani na waweze kutoa hivyo viingilio na waenjoy soka.
Shukrani.
Asante.
Huyo ni kaimu mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Njombe Emmanuel Mbogela akielezea hali halisi ya ufunguzi wa mashindano haya. Michuano hii itaendelea tena hapo kesho ambapo kutakuwa kuna michezo miwili. Majira ya saa 8 mchana kuna mchezo kati ya Don Bosco FC ya mkoani Iringa dhidi ya Tukuyu Stars kutoka kule mkoani Mbeya, na baadaye majira ya saa 10 kutakuwa kuna mchezo kati ya THB ya kutoka mkoani Rukwa dhidi ya Mkwajuni FC ya kutoka mkoani Songwe. Kwa taarifa za awali ni kwamba timu ya THB kutoka mkoani Rukwa imejiondoa kwenye mashindano. Sasa tunaye hapa Francis Njooka, yeye ni mratibu wa kituo hiki ama General Coordinator kutokea shirikisho la soka hapa nchini Tanzania TFF, atupe ufafanuzi juu ya timu ya THB lakini pia mwenendo wa haya mashindano alivyoyaona.
Kwa majina naitwa Francis Njowoka, ni General Coordinator wa mashindano ya mkoa katika kituo hichi cha Njombe.
Kile ambacho TFF wamekutuma uje ukifanye na hali ilivyo kwenye siku ya leo ya mchezo wa kwanza umekiona au ndo kile ambacho ulitarajia kukiona kwa mkoa wa Njombe kwenye kituo hiki?
TFF walivyonituma, walivyoniagiza kuja hapa kusimamia hiki kituo, hali nzuri nimeiona, wachezaji wameingia, wameshow discipline ya hali ya juu sana, kuanzia viongozi wao wamefuata taratibu wote ambao jana kine press nimeelekeza, kwa kanuni na sheria zimefuatwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu, kila kitu kimeenda sawa.
Sisi tunataka tupate taarifa rasmi kutokea kwako juu ya taarifa inayohusiana na timu ya THB kutoka mkoani Rukwa. Kuna taarifa zinazosambaa kwamba timu hii imejitoa kwenye mashindano. Hii ikoje na inaathiri vipi sasa ratiba kama ni kweli?
Okay. Taarifa ulizosema nimezisikia na nilijaribu kumpigia simu mkuu wa msafara ambaye niliongea naye na kweli alisema kwamba kuna timu yake kuna changamoto. Kwa hiyo sasa sisi hapa kama TFF tunasubiria barua rasmi kutoka hiyo klabu husika itutumie sisi tuweze kupata.
Dhidi ya Tukuyu Stars itabaki vile vile kwa mujibu wa ratiba?
Naam. Tutawafahamisha. Any changes tutawafahamisha. Uzuri kanuni zipo. Sasa zitafuata kanuni na sheria.
Okay.
Kwa hiyo wala hata msio na wasiwasi.
Swali langu kama msimamizi wa mashindano hayo kutoka TFF, kipi ambacho mnakizingatia katika kuendesha haya mashindano ya?
Naam.
Okay. Sisi kabla kuja hapa tulipewa mwongozo ambao kuna regulation na kanuni ambazo kwa watu jana waliokuja kwenye press conference tuliwaambia kila kitu kuanzia PM ambazo zinafanyika hapa uwanjani, utaratibu wa wachezaji, mavazi yao, marefarii, kila kitu tunaelekeza kuanzia muda wa kuwasili timu, ambapo kwa timu ambazo wanacheza saa 8 almost saa 6, saa 6:30 mchana lazima ziwe zimewasili. Na pia tunaelekeza kuhusu masuala ya usalama wao binafsi kuanzia wachezaji na benchi la ufundi. Kwa hiyo sasa kwenye benchi la ufundi kuna minimum number tumeelekeza, maximum number tumeelekeza. Kwa hiyo kila kitu kipo sawa.
Sawa, shukrani.
Tukushukuru sana.
Kama kawaida Trust TV tunaendelea kusogeza kila kitu ambacho nakitaka kutoka hapa Sabasaba, na haya ni mwendelezo tu wa michuano ya ligi ya mabingwa wa mikoa. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Zaidi tufuatilie kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram Trust TV ni 90. Eh? Ah, okay. Instagram ni Trust Media, lakini pia ukienda Facebook Trust Media. Mimi ni Nyota wa Mchezo.